Wapendwa, nimetamani kuwakumbusha wala kuwaambia wale ambao wasiojua ya kuwa Mungu anapokupaka mafuta kwa ajili ya kufanya mapenzi yake, kwa ajili ya kutumika kazi yake, anakupatia nguvu. Na ndio maana unaanza ona wamoja wanatumika kazi na ujasiri hakika, wanapoombea wagonjwa wanapona, mahitaji inajibiwa, sababu wanabaki katika mapenzi ya Mungu, wanaongozwa na Roho wa Mungu. Lakini sasa wakijaribu tu kutoka katika mapenzi ya Mungu, wanaanza enda katika matendo ya mwili. Roho Mtakatifu anaondoka, lakini mtu anabaki na hiyo jina. Tunasema kama Mungu anakutia onction yake, mkifransa wanasema unaanza unatumika kazi ya Mungu sawasawa na mapenzi yake. Ile onction ni kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya utukufu wake. Lakini ukisema utoke sasa katika mapenzi ya Mungu, anze fanya wewe bibi na kupendeza, Mungu hata kunyang'anya ile nani cheti yako. Kama ulikuwa pastor, mchungaji, kama ulikuwa mwimbaji, kama ulikuwa mwombaji, watu wote watajua ule ni muombaji mkubwa, ule alikuwa akitenda miujiza, anatendaka miujiza, ule ni mwimbaji wa ajabu, akiimba kabisa unasikia vraiment, unasikia anaimba nyimbo zina upako, zina nguvu ya ajabu, kama ungali mapenzi ya Mungu. Lakini ukitoka watasema unaimbaka, unaombaka, unatendaka miujiza, lakini hauna tena Roho Mtakatifu, inabakia tu ya jina. Mungu atusaidie sana. Napenda kukukumbusha, kumbuka ulipookoka hapo mwanzo. Kumbuka jinsi ulikuwa unasikia uwepo wa Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu. Unapoomba unasikia hakika Roho Mtakatifu yuko hapa. Unapoimba unasikia Roho Mtakatifu kabisa ndani yangu anatenda makuu. Sasa leo je, hauko unajikazakaza tu? Inabakia sasa ya jina tu, haiko tena, amekwisha kwenda Roho wa Bwana. Inakuwa sasa kuunganisha unganisha mambo kama vile imeandikwa katika kitabu cha Matayo sura 9 mstari wa 16 mpaka 17. Matayo sura 9 16 mpaka 17. Hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu, maana kile kilichotiwa huondoa kipande cha ile vazi, na pale palipotatuka huzidi. Wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama wakitia vile viriba vitapasuka, na divai ikamwagika, na viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya, vikahifadhika vyote. Amena. Mungu atusaidie. Upako wa zamani ule ambao Mungu alikutia, unaongozwa na Roho wa Bwana, uko wapi? Je, Roho wa Bwana ameenda sasa, uko unaanza kutiatia mambo juu ya ingine, lakini Roho wa Bwana hayuko tena. Ule mtu wa kale na mtu mpya, unaanza kuchanga changa mambo. Ndugu yangu, jiulize leo, ujipime kwenye mzani mwenyewe, unajua moyo wako. Je, sasa unaanza kaomba, je, uko nasikia tena sawa vile ulikuwa unasikia saa Roho Mtakatifu alikuwa ndani yako? Wala unaanza fanya kusudi watu wasijue, unajificha ndani ya jina la Yesu. Unaenda kanisani kusudi basijue matendo yako. Unajificha wanadamu, lakini Mungu huwezi kumficha ndugu yangu. Hata kama wengine hawakujui, hawaoni venye uko unafanya, lakini Mungu anayejua mambo yote anakuona. Na hata kama kwa macho ya binadamu katika kanisa wanajua huyu ni mchungaji, Huyu ni mwombaji, huyu ni mwimbaji. Lakini mbinguni hakika mambo haiko hivyo. Umejulikana na watu lakini Mungu hakujui. Na hiyo ni ole sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atuwezeshe. Watu mbele kupitia mahubiri yako, katika nyimbo, kupitia maombi yako, mambo mengi yalikuwa yakitendeka. Lakini sasa uko unaanza kutumika, unajikaza kaza, lakini Roho wa Bwana amekuacha, ameenda. Ameenda. Mungu atusaidie. Ndugu zangu, sisi ambao tunajua kuwa Mungu ni mtakatifu, tunajua ya kuwa Mungu ni mwenye upendo, mwenye rehema, tunajua ya kuwa Mungu hazihakiwi. Tumeonja, tumeona ya kuwa Bwana yu mwema, tumejua hayo. Lakini tunaendelea kufanya matendo ya giza na tunaanza kurudilia yale mambo ya zamani, mahali ambapo tumetoka, katika giza ambayo tumetoka, tumeanza kurudilia hayo mambo. Sisi ambao tumekwisha kufunuliwa siri ya mbinguni, siri ya uzima wa milele. Neno la Mungu katika kitabu cha Petro wa pili sura 2 mstari wa 20 na 22 inasema hivi. Petro wa pili 2:20 mpaka 22. Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana ingekuwa heri kama wasingelijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu walioipewa. Lakini imetukiwa kwao sawasawa na ile mizali ya kweli, mbwa ameyarudilia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni. Mungu atusaidie. Wewe ambaye umejua haki yote, umesoma neno la Mungu, umeimba, umejua, umeoneshwa, umepata hata na maono mengi, kisha tena unarudilia yale matapikio, zile zambi, uasherati, uzinifu, ulozi, uongo, kutetana. Neno la Mungu linasema hali yako itakuwa mbaya kuliko hali uliyo nayo itakuwa mbaya zaidi. Tufanye angalisho. Tufanye angalisho. Mungu amekwisha kuinua, Mungu amekwisha kubariki, amebariki maisha yako. Anakulomba nini? Mungu wetu anakulomba nini? Amekwisha kupatia vyote unavyovihitaji. Mungu anakulomba vitu vitatu tu katika maisha yako. Vitatu. Katika kitabu cha Mika sura 6 mstari wa 8. Mungu anakulomba uwe mwenye haki, upende rehema na uwe mnyenyekevu. Uwe mnyenyekevu. Mbona sasa ndugu yangu, tangu Mungu amekuinua, tangu umejulikana, wote wanajua ule ni mwimbaji mkuu akiimba, ule ndio mwimbaji ule, unasikia sauti yake, ule ndio mwombaji ule, ule kabisa. Kama ule haiko, vitu haviwezi kuwa mzuri. Kama ule haiko, mimi siende mkanisa. Kama yule haiko, umekuwa kabisa juu, sasa umeinuka. Unaanza penda wewe ndio baone, unasahau yeye aliyekuinua, yeye aliyekubariki, yeye aliyekutosha katika mavumbi, akakuketisha juu. Kumbuka mahali ulikuwa, kumbuka hali ulikuwa nayo. Sasa utukufu wa Mungu umeanza kutoa nje, onction unaanza kuiuzisha.
Juu ya mkate, kipande cha mkate, umezidharaulisha jina la Bwana. Juu ya pesa, juu ya nyumba, juu ya bote, juu ya kujipendekeza, ya kubadilika. Unauzisha onction, unauzisha. Fanya angalisho, fanya angalisho. Sikiliza neno ambalo Bwana anasema. Sikiliza katika kitabu cha Isaya 42 mstari wa 8. Isaya 42 mstari wa 8. Mungu atusaidie. Mungu atuwezeshe. Bwana anasema, mimi ni Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa wengine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Mungu atusaidie. Bwana anasema, mimi ni Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine. Utukufu wangu sitampa wengine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Mungu asiyeshindwa, Mungu asiyefananishwa, Mungu asiyelinganishwa. Utukufu ni wake yeye peke yake. Ni yeye peke yake anastahili kuabudiwa, kuinuliwa. Na anasema utukufu wake hata hawezi, haiwezekani, maana yeye ni Mungu. Sikiliza ndugu yangu, tumshukuru Mungu kwa upendo wake, na anatuonya sababu anatupenda. Mungu atusaidie. Wewe ambaye unaendelea kudharaulisha jina la Bwana, Mungu akutembelee. Ninamwona Daudi. Daudi aliposikia ya kuwa Goliati Wafilisti wanadharau jina la Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, Daudi akasema, ni nani huyo anajiruhusu kutukana jina la Mungu aliye hai? Daudi akasema, mimi nitaenda, nitapigana na yeye. Mungu atusaidie. Daudi alihuzunika. Watumishi wa Mungu wanahuzunika. Yule ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu akiona jinsi jina la Mungu linatukanwa kwa ajili ya watumishi, anahuzunika na moyo wa huzuni. Mungu anahuzunika, Roho Mtakatifu anahuzunika, Bwana Yesu anahuzunika. Daudi akaenda akapigana na Goliathi na Mungu akampa ushindi. Ndugu yangu, tusilitukanishe jina la Bwana. Sisi ambao tungeinua kazi ya Mungu, sisi watumishi ambao ni barua, ni mfano, ni nuru, sisi ndio tuko tunaendelesha kushusha kazi ya Mungu. Kila yeyote anaisikia, ndugu yangu, na mwingine kama na hayuko hapo, wewe ndugu, ambia mwingine, tafadhali tufanye angalisho, tujirekebishe, maana Mungu ni moto ulao. Ukianguka katika mikono ya Mungu, hakuna ambaye atakutoa humo. Fanya hima ungali hai, jirekebishe.